Mtakumbuka kuwa Mheshimiwa Rais aliagiza sekta ya maji isimamiwe na wizara moja ili kurahisisha usimamizi na uwajibikaji wa watendaji. Katika kutekeleza maelekezo hayo, hatua mbalimbali zimechukuliwa na katika hatua zote tumeshirikiana kwa karibu sana Wizara ya Maji na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ni matumaini yangu kuwa ushirikiano huu utaendelea kuimarishwa zaidi. Ndugu makatibu tawala, katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hatua kubwa mbili zilichukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa. Ya kwanza ni muundo wa wizara umepitiwa upya, ikiwemo kuondolewa kwa sekta ya umwagiliaji. Aidha, zilikuwepo idara za usambazaji wa maji mijini na maji vijijini. Kwa sasa zimeunganishwa na kuundwa idara moja ya usambazaji wa maji safi na mazingira. Pili, sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 12 ya mwaka 2019 imepitiwa na kutungwa upya, na sasa tuna sheria mpya ambayo ni sheria ya huduma ya maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Ya kwanza ilikuwa 2009, ya sasa 2019. Kikubwa katika sheria hii, kama alivyosema Katibu Mkuu, ni kuanzishwa wakala wa maji vijijini, yani Rural Water Supply and Sanitation Authority, RUWASA, ambayo itakuwa na jukumu kubwa la kusimamia sekta ya maji vijijini. Moja ya lengo la mkutano huu ni kupitia kwa kina muundo wa RUWASA ili kuelewa nafasi yenu katika muundo huu mpya wa sekta ya maji vijijini. Aidha, tunategemea mshiriki kikamilifu katika kutungwa kanuni za sheria hii mpya. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, ni matarajio yetu kuwa kutungwa na kutekelezwa kwa sheria mpya ya huduma ya maji na usafi wa mazingira kutaimarisha mfumo wa utoaji huduma za maji na usafi wa mazingira nchini. Baadhi ya matokeo yanayotarajiwa katika kutungwa sheria hii ni kama ifuatavyo: Kwanza, kuongezeka kwa ufanisi na uwajibikaji katika kutoa huduma ya maji. Pili, kuimarika kwa ujenzi, usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji kufuatia kuundwa kwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani RUWASA. Tatu, uendelevu wa miradi ya maji vijijini kutokana na kuboreshwa kwa muundo na usimamizi wa vyombo vya watumiaji maji. Nne, kuwepo kwa uendelevu wa huduma za maji nchini, hivyo kutetea utendaji katika sekta nyingine na kuongeza mchango wa sekta ya maji katika uchumi wa nchi yetu. Na tano, kuwa na sheria moja ya kusimamia sekta ya usambazaji wa maji na hivyo kurahisisha uratibu na usimamizi wa sekta hiyo. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, jambo la muhimu sana la kuzingatia kwa upande wa makatibu tawala ni kuwa na pamoja na mabadiliko ya muundo wa sekta ya maji nchini kwa nafasi yenu, bado nyie mtaendelea kuwa sehemu muhimu sana ya usimamizi wa sekta hii ya maji. Ni kwa sababu hii tuliamua kuwaita ili tukae pamoja, tupitie hatua kwa hatua sheria hii mpya na muundo wa RUWASA ili tuweze kubaini na kuelewana kuhusu majukumu ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo, ushirikiano wenu ni muhimu sana katika hatua za utekelezaji wa muundo mpya wa usimamizi wa sekta ya maji hapa nchini. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, katika kuimarisha usimamizi wa sekta ya maji katika ngazi mbalimbali, nia ya serikali kuhakikisha kwamba tunaongeza huduma kwa wananchi. Kwa hivyo, wizara sasa tumeamua kuja na utaratibu Wa kuandikiana mikataba ya kazi baina ya wizara na taasisi mbalimbali za utekelezaji za Wizara ya Maji, yani performance contract, zikiwemo mamlaka zote za maji nchini pamoja na EWURA na taasisi nyingine zote zilizo chini ya Wizara ya Maji. Kwenye mikataba hii kutakuwa na malengo maalum ambayo tutawekeana. Bahati nzuri leo ilikuwa napitia asubuhi nikaona kwamba ule mkataba unatakiwa miaka 3. Nikasema huwezi ukaweka performance contract ya miaka 3. Ndio pale nilikuwa namuuliza mkurugenzi, performance duniani kote inaitwa ni mwaka mmoja. Itakuwa performance ya mwaka mmoja, kila baada ya muda tutaanza, baada ya mwaka utaanza kupimana. Na nia ya serikali sio kumkomoa mtendaji au kiongozi yoyote. Nia ya serikali kuhakikisha sasa tunapata ile huduma ambayo iliyotukuka, wananchi waweze kupata huduma nzuri. Na hili sio jambo geni.